Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Fresh Media, karibu katika exclusive interview. Niko hapa saluni kwa Mama Afrika, jengo la Thabit Kombo. Nikusihi tu mtazamaji uwe nami mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kucomment kwenye YouTube channel, lakini pia kushare kwa watu wengine ili waweze kuona mambo mbalimbali ambayo tunakutoleeni Fresh Media. Lakini pia usisahau kwenye Instagram, TikTok Fresh Media. Karibu sana, mimi naitwa Talented. Bwana, mambo vipi Mama Afrika?
Poa poa.
Za kazi?
Nzuri.
Umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Fresh Media anatamani kufahamu jina lako halisi kabisa ni nani?
Kwa majina anaitwa Zubeda Ramadhani Hamisi.
Na jina la kazi?
Jina la kazi Mama Afrika.
Sawa, tungependa tutambue kuwa Mama Afrika ilianzia wapi na kwa nini ikawa Mama Afrika?
Mama Afrika ilianzia hapa hapa Zanzibar. Mara ya kwanza tulikuwa Kiembe Samaki Mkunazi wa Pili, tulianzisha pale tukakaa kama mwaka, baadaye ndo tukahamia hapa. Baada ya majengo kumalizika tukahamia.
Mwanzo kabisa ilikuwa Mkunazi wa Pili Kiembe Samaki na sasa hivi Thabit Kombo.
Ndio.
Mwanzo Mkunazi wa Pili na hapa Thabit Kombo, kupi kuna kufanya wewe uwe nzuri kwenye kazi zako na unahisi hapa ndo
Na hapa mama hapa Thabit Kombo.
Hapa Thabit Kombo. Kwa hiyo tukiweka kule mwanzo Mkunazi wa Pili na hapa ni bora.
Bora hapa ya bora.
Kwa nini kama
Hapa kuna mzunguko wa watu, ni senta, pako vizuri. Kule unajua kumekaa kule wanakaa unaona kumetulia, yani hakuna movement sana za biashara.
Sawa, ni muda gani toka uanzishe hii saluni ya kazi yako saluni? Ni muda gani?
Huu mwaka wa tano. Kiembe Samaki tumekaa mwaka mmoja, hapa minne.
Sawa. Ni changamoto gani ambazo unazozipitia katika kazi zako na wafanyakazi wako?
Changamoto kubwa ya hapa ni wafanyakazi hawafiki kwa wakati. Muda mwingine yani, unajua usipokuwepo yani kazi haziendi. Mteja anaweza akaja akawa anamsubiri mfanyakazi, mfanyakazi nani, yani mteja anafika anamsubiri mfanyakazi, mfanyakazi anachelewa kufika kazini. Hiyo ndo changamoto kubwa nilokuwa nayo.
Sawa. Wanasema kwamba kila kazi ina faida na hasara. Tuje kwenye hasara. Ni hasara ipi ambayo umeipata ambayo huwezi kuisahau katika ufanyakazi wako na kwenye maisha yako?
Nani, hasara ambayo nimeipata, niliibiwa katika mmoja wa mfanyakazi nilimwamini, unajua nikawa namwachia ofisi, akawa anawahi asubuhi kufungua, lakini yeye akaniwahi siku hiyo, akaja akafungua, kabeba baadhi ya vitu na baadhi ya yani mashine za kufanyia kazi. Hiyo ndio changamoto kubwa nilioipata na hasara tangu nimeanza.
Sasa wanasema kwa mwanaume, nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Sasa na mwanamke aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanaume. Hii imekaje kwa upande wako na nani yuko nyuma yako kwenye
Mume wangu.
Tuweke mume tu au kuna watu wengine pia ambao wanakusapoti?
Mume wangu na familia kwa ujumla.
Sawa. Tukiweka wafanyakazi wako mahiri sana ambao unawaamini kwenye kazi zako, unaweza kututajia hapa ni mfanyakazi gani wako ambaye unahisi huyu hata nikimwachia funguo mimi nikiwa sipo hata kwenye miaka, unahisi ni nani kwenye wafanyakazi wako wote hapo? Na ikitokea unatoa tuzo za wafanyakazi wako bora, ni mfanyakazi wako gani ambayo itamuhusu hiyo tuzo?
Pili.
Kwa nini Pili?
Ndio, yani ni mtu ambaye nimeanza naye, nimestruggle naye, yani hata kama biashara, unajua biashara inayumba, sometimes mnafanya kazi, sometimes kazi hamna, lakini yule mimi yani tangu naanza, tukianguka nipo naye, nikinyanyuka nipo naye, na ndio yeye alionishauri mimi ni saluni niite Mama Afrika.
Okay. Unahisi ni kazi tu ya saluni au kuna kazi nyingine ambazo unahisi hizi kuna unaweza kufanya?
Kazi yoyote mimi nafanya.
Kwa hiyo nyuma ya hii saluni kuna kazi nyingine ambazo unazifanya?
Ndio.
Ni kazi gani?
Na siwezi kuzisema.
Tuweke public moja kwa moja.
Biashara.
Ndio biashara sasa, na biashara ni matangazo. Kwa hiyo ungeweka public kila mtu ambaye
Biashara mimi najichanganya, yani sifanyagi biashara moja. Mimi hata ukiniambia nikauze mandazi nitauza, muhimu tu niwe napata faida nzuri nauza. Sio lazima mimi nikakae na ledeli nani hivi nauza, lakini naweza nika
Ukafanya. Sawa, shukrani sana. Kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba biashara ni matangazo. Sasa kwenye mitandao ya kijamii watu wanaotazama sasa hivi Fresh Media hii interview wanakupataje kwenye hizo social media?
Instagram.
Kwa jina gani?
Mama Africa.
Na mitandao mingine?
Na TikTok pia Mama Africa.
Sawa. Ni huduma gani ambazo zinapatikana hapa kwa Mama Africa?
Huduma zote za kisaluni, kusuka, facial, kutengeneza kucha, manicure, pedicure, dread, kurepea, kubana style, zote nauza sana mambo ya saluni.
Sawa, asante sana bwana. Mtazamaji wa Fresh Media, unaweza kufahamu mambo mengi na mambo muhimu sana ambayo tunakuwa hatuyajui kwa Mama Africa. Tunajua kwamba ilianzia wapi Mama Africa na mwanzo ilikuwa wapi kabla hapa Thabit Kombo, lakini pia tunaweza kufahamu mambo muhimu sana ambayo tulikuwa hatuyajui. Nikusihi tu mtazamaji wa Fresh Media, ulikuwa nami Talented, lakini nilikuwa na exclusive interview na Mama Africa hapa jengo la Thabit Kombo. Usisahau kufollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, Fresh Media, lakini YouTube usikose kulike, kushare na kucomment pia.